Kwa takriban wiki moja kumekuwepo na taarifa za kuadimika kwa sukari ya viwandani, taarifa ambazo zimekuwa zikizua mjadala katika maeneo mengi hapa Tanzania. Nimezungumza na waziri mwenye dhamana ya viwanda na biashara Charles Mwijage, ambaye anafafanua kuwa ni kweli tatizo hilo lilijitokeza katika siku 6 zilizopita na kwamba ni kufuatia utaratibu ambao serikali umeifanya wa kukagua viwanda vyote ambavyo vinaingiza sukari hiyo nchini. Matumizi wanayoyafanya ni yale ambayo ameagiza kwa ajili hiyo.
Tulikuwa tunajiridhisha na utaratibu wa uagizaji. Kama mtu ukimwambia na kuruhusu kaagize 10, je, ataleta 10? Na je, anapoleta zaidi hapa anaiwekea nini? Na sio siri ni kwamba iko dhana kwamba hii sukari inayokuja ikiwa ya viwandani inaweza isitumike viwandani. Sasa kujiridhisha ni jambo zuri na ndio inakuwa njia ya mtu kuelewa. Kwa hiyo tunataka kuwa sahihi, tunafanya vizuri. Unajua, katika vitu ambavyo ni muhimu katika nchi hii, katika vitu ambavyo ni muhimu, sukari ni mojawapo ya vitu muhimu. Pamoja kwamba inatumika kukusanya ushuru, lakini sukari, sekta ya sukari ni sekta ambayo ina fursa ya kuajiri watu wengi sana.
Shirikisho la wenye viwanda nchini CTI, ambao wanasema licha serikali kuruhusu sukari hiyo hivi sasa kuchukuliwa na walioiagiza, lakini wameiomba serikali kuangalia upya gharama ambazo zinatakiwa kulipwa na wenye viwanda kwa sukari hiyo kukaa muda wote bandarini, kwani zinaongeza gharama za uzalishaji na hivyo kupunguza ushindani wao katika soko.
Kuna gharama ambazo zimejitokeza za sukari kukaa pale bandarini kwa muda mrefu. Kwa hiyo lakini viwanda vyetu kwa kweli kimsingi kwamba vilishatimiza taratibu zote za kuondoa ile sukari pale, lakini sukari ilibaki pale kwa sababu ya kusubiri zoezi la uhakiki. Kwa hiyo sisi tunaiomba serikali swala hili la gharama ambazo zimetokana na sukari kuto kuondolewa bandarini waliangalie kwa namna fulani ili kuwapunguzia gharama za uzalishaji, kwa sababu kama watalipa hizo gharama kwao kwa kweli itakuwa ni gharama ya uzalishaji, kwa sababu wao tayari taratibu zote walishakamilisha, lakini kwa sababu ya zoezi la serikali la uhakiki kumekuwa na gharama ambazo zimejitokeza.
Tanzania inahitaji wastani wa tani 170,000 za sukari ya matumizi ya viwandani ambayo haizalishwi kokote katika nchi za ukanda wa Afrika Mashariki. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.